Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Lakini Allah akijalia kheri, siku ya Ijumaa tutakuwa tuna dua ya kumkum ya habibi kamtana, na nitakuwepo mimi, lakini ndio siku ambayo tutakuja kumnuizia yule kondoo. Maana tumeazimia kuchinja kondoo watano, lakini tutamnuizia mmoja ambaye ndio ataingia katika pilau dawa. Kwa hiyo tujitahidi siku ya Ijumaa tuje kwa wingi tuweze kunuia. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tena hadithi asili yake ni Jibril. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wenye matatizo washike kichwa cha ng'ombe, tena itajua ng'ombe sababu ndio sadaka kubwa. Kisha waombe dua. Na hiyo dua tutafundishana kumwomba Allah ajalie kichinjo hicho kama ni sadaka, lakini iwe ni kafara ya matatizo tulionayo, iwe ni fidia ya matatizo tulionayo. Kwa hiyo zoezi hilo tutalifanya siku ya Ijumaa, tusemeni inshallah. Na mwisho kabisa nikupeni ruhusa mrudi manyumbani, lakini andikisheni kwa Abedi hapo pilau dawa. Kuna mtu anataka kusilimu? Basi shekhe atamsilimisha hapo. Baada ya kusilimu ndio tutapeana ruhusa. Hebu kaeni. Kuna mtu anasilimu, hakuna jambo kubwa kama kusilimu, kuingia katika Uislamu. Kaeni msiondoke, tumalize ibada kubwa hii.
Bismillahirrahmanirrahim. Bibie, kabla hatujaanza, najua unalo jina unaloitwa ulozaliwa nalo.
Ndiyo.
Jina lako nani?
Salome.
Salome nani?
Mabula.
Unaishi wapi?
Samiru.
Isamilo. Umri wako?
Miaka 22.
Bado unaishi nyumbani?
Ndiyo.
Asante. Nyumbani hawawezi kukuletea shida kwa kusilimu kwako?
Hapana.
Hapana, eh? Sasa dada yangu Salome, kusilimu ni maneno, sawa?
Ndiyo.
Ukiyasema maneno haya tayari unakuwa Muislamu. Kwa hiyo utanifuatisha ninavyosema. Sema hivi: nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ashhadu an la illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an ilaha illa la ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Haya, dada yangu Salome,
Be.
najua katika Uislamu kuna majina unayasikia mengi mazuri, mengine unayafurahia, mengine huyapendi sana. Haya, unachagua jina gani katika Uislamu?
Rahma.
Rahma.
Ndiyo.
Asante.
Takbir. Sasa tumfanyie sadaka, na ukitoa sadaka hupotezi. Kwa yule alosilimu, ukifanya sadaka hupotezi. Na mimi ninaomba kitu kimoja, na kazi hii ataifanya Sheikh Abedi. Wale walosilimu wiki iliyopita na wiki iliyopita waje watoe majina yao hapa, waandikishe majina yao, lakini ikiwezekana kama wana namba zao za simu waweke pale, na kama hawana namba za simu basi kama ana namba ya mtu ambaye ni jirani yake, ni ndugu yake, basi aweke pale, kwa sababu tuna haki zao hawa. Hawa kisheria huwa wanaitwa muallafatu qulub. Basi waje na picha pale ofisini kwangu Mbugani, kuna zile fomu za kujaza unapokuwa umesilimu, shekhe atazileta. Kwa hiyo watafika pale Mbugani, watapewa cheti cha kusilimu, waje na picha zao, waje na picha nne, waje pale Mbugani na picha nne na fomu Ili tuweze kuwapa kile cheti cha kusilimu, lakini majina yao wayaorodheshe hapo kwa Sheikh Abedi, kwa sababu hawa wanazoezwa nyoyo zao na kuna haki zao ambazo wanatakiwa wapewe, na hasa ukizingatia tunaingia katika Eid al-Adha. Kwa hiyo tunawaomba waliosilimu wiki iliyopita na hata leo basi waandikishe pale kwa Sheikh Abedi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.